Niko na Salum Kipemba hapa, mchezaji wa Polisi Tanzania. Nataka tuambie kiupande wake wanahisi makosa gani ameonekana kwenye mchezo huu hadi kuweza kupoteza dhidi ya Simba Sports Club. Mambo vipi?
Safi.
Kwa fresh kabisa.
Fresh.
Pole kwa kupoteza.
Namshukuru Mungu.
Unahisi mmekosea wapi?
Sisi muamuzi ndio anajua kosa ambalo tumelifanya sisi, lakini sisi tumeweza kucheza vizuri na tumeweza kuperform vizuri.
Toka mwanzo wa ligi mmeanza vizuri mpaka kuwa pale kileleni. Mnaahidi nini sasa mashabiki wa Polisi Tanzania?
Sisi tunachoahidi ni dhamira yetu ile ile ambayo mipango ambayo tulikuwa tumeendelea kuiweka na tunaendelea kupambana katika mechi ambazo tunaendelea kufuata ili tuweze kufikia kwenye makubaliano yetu ambayo tumejiwekea timu kama timu.
Shukrani sana.
Asante.
Vitalis, poleni sana kwa kupoteza mchezo.
Asante sana.
Nataka nijue siri ya Polisi Tanzania toka mnaanza ligi mpaka hapa mlipofikia kuwa kileleni ni nini?
Nafikiri siri kubwa ni unity. Unajua Polisi Tanzania tuna unity, tunapendana, tuna umoja na malengo ya timu pia. Sisi tumejiwekea malengo yetu kupambana kuwa nafasi za juu. Nafikiri ndo siri kubwa. Hamna siri nyingine.
Toka mwanzo mmeonekana leo mnacheza vizuri, lakini baadaye kaja kama kupoteana. Nini kimetokea pale katikati ya uwanja? Kwa sababu sisi tulikuwa tuko nje ya uwanja kidogo, kuona pale ndani ilikuwa ni shida.
Akijapotea, hatujapotea sana. Tulikuwa kwenye malengo yetu, lakini tumefanya mistake kidogo. Wamepata penalti, wametufunga. Lakini hatujapotea sana. Nafikiri tulikuwa ndani ya mchezo ule ule.
Nini malengo yenu sasa na mchezo ujao?
Nafikiri mechi imeshapita, tumeweka pembeni, tumepoteza. Tunajipanga na mechi zijazo kwa sababu ndo mechi ya 4. Kwa hiyo na sisi tutapambana kadri tunavyoweza. Nafikiri mechi zinazofuata tutashinda.
Cha kumalizia kwa washabiki.
Nafikiri waendelee kutupa support timu yao, bado tunapambana na wana imani na sisi. Kwa hiyo tunawaahidi tutaendelea kupambana na tutashinda.